Haya, wacha ni kurudishe nyuma kidogo na kumbuka zile lawama ambazo alikuwa akizitoa kocha wa wakati ule wa Young Africans Mwinyi Zahera, ambaye aliwahi kunukuliwa na kusema kwamba baadhi ya wachezaji wengi ambao walikuwa wamesajiliwa kwenye kikosi cha Young Africans hawakuwa chaguo lake, yani ni wachezaji ambao yeye hakuwasajili ama hakutaka waweze kusajiliwa, ila ni wengine walisajiliwa kwa namna ambavyo watu waliweza kupendelewa ama kupendezwa na wachezaji hao. Uongozi wa klabu ya soka ya Young Africans umethibitisha kwamba wapo baadhi ya nyota ambao mwalimu atawataja kwamba hao ndio ambao watakuwa chaguo lake, ili pia kuweza kupunguza lawama na kuweza kuweka mambo fulani hivi sawa na kutokuwepo kwa mikanganyiko ya hapa na pale ama kutokuwepo kwa story tofauti tofauti, ili tuwe tunazungumzia story moja tu ya kwamba mchezaji fulani kutoka kwenye kikosi cha Young Africans na sio mchezaji fulani ambaye amesajiliwa labda na mtu fulani. Kwa hiyo mambo yanaenda kubadilika rasmi kwenye kikosi cha Young Africans kwenye dirisha hili kubwa la usajili. Ni kina nani hao? Karibu sana, ingia kwenye orodha watu wengine wengi ambao tayari wanaendelea kuweza kufikia na taarifa hizi popote pale ambapo wanatufuatilia kila siku na kila wakati. Jiunge pia na wewe kwa kusubscribe na baada ya hapo zitakuwa zinakufikia kila siku popote pale ambapo utakuwepo. Asante na heshima kubwa sana kama tayari ulishakwisha kufanya hivyo. Hapa ni mgodini, mgodi wa madini ya kimichezo ambayo yanakufikia ama yanatemwa kila wakati. Ni mwendelezo wa taarifa. Uongozi wa klabu ya soka ya Young Africans umethibitisha kuhusiana na baadhi ya nyota ambao mwalimu atawapendekeza kuweza kusajiliwa, lakini pia wengine kuweza kusalia. Mtaalam ama mkuu wa idara ya habari na mawasiliano kutoka kwenye kikosi cha Young Africans Hassani Bumbuli alifanya mazungumzo na anasikika moja kwa moja kupitia hapa Voice Kitaa TV.
Hapa nimetoka kukwambia kwamba wengine wote waliokuwepo tunasubiri mapendekezo ya mwalimu yatakapokuwa. Kwa hiyo kila atakayekuwa anaongezewa mkataba utaona kwenye peji yetu kama ilivyokuwa leo na tutalizungumza.
Kuna mchezaji boxer alikuwepo katika hali ya kurudi uwanjani, vipi maendeleo yake?
Boxer yuko vizuri, amerejea na amepona. Kwa hiyo sasa hivi ni alikuwa anaendelea na mazoezi na wenzie kama kawaida, ingawa mwalimu alikuwa bado hajaanza kumtumia kwenye kikosi.
Mtaalamu huyo Hassani Bumbuli, ofisa habari ama mkuu wa idara ya habari kutoka kwenye kikosi cha Young Africans, ambaye amethibitisha kuhusiana na kile ambacho kinazungumzwa kwa hivi sasa ama kile ambacho kimekuwa kikiendelea kuhusiana na baadhi ya nyota ambao wameendelea kuweza kuongezewa mikataba kwenye kikosi cha Young Africans. Kocha Luc Eymael ambaye ndiye bosi wa Young Africans kwa sasa hivi, taarifa za kuaminika ndani ya kikosi hicho ambazo zinaeleza kwamba kamati ya mashindano ambayo imeamua kuweza kumwachia jukumu mwalimu la kuweza kutazama na kuweza kufanya maamuzi yeye mwenyewe ya kuweza kuona kwamba ni nani ambaye atamfaa kuweza kumsajili, lakini pia ni nani ambaye atamfaa kuweza kubakia kwenye kikosi cha Young Africans. Uongozi wa klabu ya soka ya Young Africans umefanya hivyo kufuatia kwa lawama ambazo ziliwahi kuweza kujitokeza kipindi cha nyuma wakati Mwinyi Zahera akikifundisha kikosi hicho ama wakati akikinoa kikosi hicho na kuwahi kueleza kwamba baadhi ya nyota ambao walisajiliwa kwenye kikosi hicho hawakuwa chaguo lake. Na Zahera aliwahi kueleza kwamba miongoni mwa sababu ambazo zilipelekea yeye kushindwa kuweza kufanya vizuri ni kwa sababu ya nyota hao wengi ambao walikuwa kikosini Young Africans na walikuwa wakitajwa kwamba hawana viwango ama hawakuwa na ubora wa kuweza kuichezea Young Africans kwa wakati huo. Young Africans ambayo inajiandaa kuweza kufanya usajili ama kuweza kuongeza baadhi ya nyota wachache kulingana na mahitaji ya mwalimu ambavyo yeye atatazama na kuweza kuona kwamba pengine ni eneo lipi ambalo atahitaji kuweza kumwongeza mtu, basi anaweza kufanya hivyo, lakini kama hataona umuhimu wa kuweza kumwongeza mtu tutaendelea kuweza kuona nyota wale wale, kwa sababu yeye ndiye ambaye anafahamu na ndiye ambaye anaona mapungufu ya kikosi chake na si mtu mwingine yeyote. Young Africans ambayo imepania kuweza kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa ambako wameahidi kuweza kutoa ubingwa wa kombe la Azam Federation Cup, aizungumzia FA kwa msimu huu wa 19-20. Young Africans ambayo imepoteza matumaini ya kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara ambao na Karibia kuweza kutwaliwa na mabingwa watetezi na watani wao wa jadi, azungumzia Simba Sports Club ambao wameendelea kuweza kukimbiza kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara wakiwa wamejikusanyia alama 71 kwenye michezo yote ambayo wameshakwisha kuicheza kwa msimu huu wa 19-20. Aidha, ligi hiyo itaendelea baada ya siku 30 ambazo zilitolewa ama siku ambazo zimetolewa kwa ajili ya kuweza kuchukua tahadhari juu ya ugonjwa ama juu ya virusi vya ugonjwa wa corona ambayo imechukua hatamu ama imekuwa ni janga za kusema hivyo la kidunia kwa hivi sasa, mataifa mbalimbali ambayo yamekuwa yakizungumziwa pia na watu wengi wameendelea kuweza kuombwa kuweza kuchukua tahadhari hiyo. Young Africans kupitia kwa kocha mkuu Luc Eymael ameahidi pia kuweza kuhakikisha kwamba si tu kutoa ubingwa wa Azam Federation Cup, lakini pia kuhakikisha kwamba kikosi hicho ama Young Africans wanamaliza katika nafasi ya pili angalau kwenye msimamo wa ligi kuu, na anaamini akipewa muda atakijenga kikosi hicho cha Young Africans na kuwa kikosi bora zaidi, lakini pia kuwa kikosi tishio kwa ligi kuu, lakini pia hata kwenye michuano mingine ambayo Young Africans itakuwa ikishiriki. Luc Eymael ambaye ameiongoza Young Africans kwenye michezo 15 ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ambao ni sawa na dakika 1350, ambapo kwenye mechi zote ama michuano yote ambayo ameiongoza timu yake hiyo kwa mara ya kwanza alishinda kwa bao 1-0 kwenye mchezo ambao ulichezwa kwenye uwanja wa Taifa. Yani aliweza kuiongoza Young Africans kwenye mchezo wa tani wa jadi na kuweza kupata matokeo ya ushindi kwenye mchezo ambao Young Africans ilikuwa kwenye kiwango kizuri ama walitajwa kuwa kwenye kiwango bora zaidi, huku Bernard Morrison ambaye ndiye alikuwa mwiba kwa upande wa Young Africans ambaye aliwatesa sana mabeki wa Simba Sports Club. Luc Eymael anasema kuwa kila siku anaona kuna mabadiliko ndani ya kikosi chake, jambo ambalo linamfanya aamini kwamba watakuja kufanya vizuri wakati ujao. Namnukuu hapa: wachezaji wangu wanafanya vizuri na wanapenda kazi yao. Ninaamini wakati ujao watakuwa bora zaidi, na ya sasa ni swala la muda tu kwa sasa ili kuona namna gani tutapata matokeo. Mashabiki wamekuwa nasi bega kwa bega pia, ni swala la kuweza kuwashukuru katika hili, waendelee kuweza kutupa sapoti na hatutawaangusha. Ni kauli ambayo alizungumza Luc Eymael, na mimi na ishia kuweza kumnukuu hapo kuhusiana na kile ambacho aliweza kukizungumza na matarajio yake ama matumaini yake ni kuweza kufanya vizuri na kuendelea kuweza kujenga Young Africans ama kuendelea kuweza kukijenga kikosi hicho ambacho mwenyewe anasema kwamba siku za baadaye ama baadaye kidogo Young Africans itakuwa na miongoni mwa timu ambayo itakuwa na kikosi bora zaidi na kikosi ambacho pia kitakuwa na ushindani. Na ili kuweza kufanikisha hayo, maanake ni kwamba anahitaji kuweza kukaa na wachezaji wake, amzungumzia kocha mkuu wa Young Africans, na kuweza kuona namna gani ambavyo anaweza kuwatengenezea mazingira yao kuweza kufanya vizuri. Lakini pia anaamini katika swala la wakati, na anaamini pia mashabiki wamekuwa na msaada mkubwa ama wamekuwa ni watu wa karibu sana ambao wameendelea kuweza kuipa sapoti timu hiyo, na uzoefu mkubwa pia ambao anao wa kuweza kufundisha soka pia kwa maana ya michezo mbalimbali pamoja na ligi mbalimbali ambazo ameshawahi kuweza kuzifundisha ni zaidi ya nchi tano ambazo alipita, na pia mwenyewe anaamini kwamba alikuwa akijifunza mambo mengi sana kupitia huko kote ambako alipita, hasa katika nchi za Afrika, na mwenyewe anakubali kwamba Afrika sasa hivi kama ndo nyumbani ama ni nyumbani namba 2 baada ya Ubelgiji, ambako anasema kwamba Afrika ndiko sehemu ambayo amepata nafasi nyingi sana za kuweza kuzungumza au kuweza kuchambua mambo kadhaa katika vyombo vya habari kwa Tanzania, japokuwa ndo ilikuwa mara yake ya kwanza kabisa Mbelgiji huyo kuweza kutua mitaa ya Twiga na Jangwani na kuweza kuifundisha Young Africans kwa sasa hivi. Kwa hiyo hayo ndio matarajio na mategemeo. Kwa hiyo wapo baadhi ya nyota ambao wanatajwa kuweza kujiunga na Young Africans, ama kocha Luc Eymael huenda akawasajili. Amekuwa akihitaja sana klabu ya soka ya TP Mazembe, lakini pia AS Vita imekuwa ikitajwa na ni miongoni mwa klabu bora zaidi kwa Afrika, na vilabu hivyo pia vimekuwa vikisumbua sana timu zetu zinavyokuwa zikikutana kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo huenda Luc Eymael kama ataamua kuanza kuchukua ama kuweza kutazama baadhi ya nyota huko, basi huenda tukawa kweli nazungumza habari nyingine kabisa kuhusiana na nyota ambao watakuwa wanapatikana kwenye kikosi cha Young Africans, na pengine mashabiki wakaanza kukumbukia enzi za furaha, enzi za mataji na enzi za kuanza kuburuza kila mtu ambaye anakuja basi anapokea kichapo mbele ya Young Africans. Una mtazamo gani ama maoni yako ni yapi? Muhimu sana kuweza kuyaandika hapa. Alafu mimi kazi yangu ni moja tu, kuweza kuhakikisha kwamba napitia kila ambacho utakuwa umeweza kukiandika. Nikukumbushe pia kama hujajiunga kwa kusubscribe uweze kufanya hivyo, na baada ya hapo mkaribishe rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu, na nikutakia wakati mwema, Jumapili njema pia. Endelea kuweza kuchukua tahadhari popote pale ambapo unakwepo.